Wa bidhaa muhimu hususan vyakula. Tunamsema kweli, tutakuwa tukizamia hili muda usio mrefu, kwa hivyo endelea kutegea. Wakati huo huo, mashirika ya kijamii yameyapinga mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakiutaja mswada huo kuwa unaolenga kuongeza ushuru kwa Wakenya ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha. Yakiongozwa na shirika la Okoa Uchumi, mashirika hayo yanasema bajeti hiyo itawagharimu Wakenya pesa nyingi ilhali wenyewe tayari wanashindwa kufikia huduma muhimu kama vile za afya na chakula kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Yameongeza kwamba maoni ya Wakenya hayajakuwa yakizingatiwa katika uundaji wa bajeti ya serikali, hivyo kuhisi kutengwa na serikali walioiweka mamlakani.
We express profound concern over the escalating cost of living, compounded by punitive, unattainable, unpredictable tax policies. It is deeply troubling to witness significant budget reductions averaging 11% in critical sectors such as education, research, social protection, disaster response, and agriculture.
It is under this premise that the Okoa Uchumi asserts that continued taxation without accountability is extortion, an attempt by the government to meet its debt obligation, some of which are odious debt and hence not legitimate and should not be a burden to the citizens.
Proposal to remove gluten bread and unleavened bread from VAT, while also removing VAT zero rating on the supply of ordinary bread, milk, cream, and all inputs and raw materials produced locally and imported. This is bound to increase these items' costs, and the majority will not be able to afford them. This will be an abuse of government's duty to ensure that food is available and accessible. A clear violation of the rights to food.
Okoa Uchumi will continue amplifying their proposal as submitted to Parliament by the people. Additionally, the campaign will mobilize all Kenyan citizens to inform their members of Parliament on their stand on the Finance Bill 2024.